Somo linasema jina la Yesu Kristo. Kwa nini vitu au hali fulani au watu au vile vilivyoumbwa na Mungu, kwa nini vinapewa majina? Majina yanatolewa, jambo la kwanza ni ili kuwe na utambulisho, ili kuwe na utambulisho. Namba mbili, majina yanatolewa ni ili kutofautisha kati ya hali moja na nyingine, jambo moja au kitu kimoja na kingine, mtu mmoja na mwingine. Ndiyo maana majina yakawepo. Tunapolizungumzia jina la Yesu Kristo, tunapaswa kuelewa kabla ya jina la Yesu Kristo kuja kufunuliwa, maana lilitabiriwa katika Agano la Kale, ila kabla ya kuja kufunuliwa na kuingia katika mamlaka, katika utendaji, yalikuwepo majina mengi. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 inasema,
Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
anasema sikia ewe Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Mungu wa pekee wa kweli ni mmoja, hakuna Mungu mwingine. Ipo miungu mingi, yapo majina ya miungu mingi, lakini yuko Mungu mmoja wa pekee na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Agano la Kale alijifunua kulingana na matukio na vitu alikuwa akivitenda, namna alivyodhihirika ndivyo wanadamu wakampa jina kulingana na namna alivyojifunua na kujidhihirisha kwao. Jina lake akamwambia Musa kule Kutoka sura ya 6 mstari wa 6, waambie wana wa Israeli jina langu naitwa nani? Jehova au Yawe. Maana Yehova au Yawe maana yake ni Mungu asiyefungamana na jambo lolote lile, Mungu asiyekuwa na chanzo, yeye aliyekuwepo kabla ya vyote kuwepo, alikuwepo. Yohana sura ya kwanza ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 inazungumza habari ya huyu Mungu ambaye ni neno aliyekuwepo hapo mwanzo. Mwanzo umeanza kwa sababu huyo Mungu alianza uumbaji, akaanza kuumba, ndipo mwanzo ulikuwepo. Lakini Mungu tunayemzungumzia alikuwepo kabla ya huo mwanzo. Yeye mwenyewe ni mwanzo, alikuwepo kabla ya uumbaji kuwepo. Anaitwa Yawe au Jehova. Kwa namna alivyojifunua kwa watu, watu wakampa majina kulingana na namna alivyojifunua. Isaya akatabiri kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa 6, atazaliwa mtoto na jina lake ataitwa ni Mungu mwenye nguvu, El Gibo. Ataitwa El Gibo, Mungu mwenye nguvu. Alikuwa anatabiri juu ya ujio wa Masihi, juu ya ujio wa Yeshua, Yesu Kristo, kwamba yeye ndio atakuja kumfunua Mungu katika mwili. Hakuna aliyemwona Mungu, ila tunamwona Mungu kupitia mwili, kupitia mwanadamu mwenye Mungu ndani yake. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 na 18 akasema, sheria na torati zilikuja kwa mkono wa Musa kupitia malaika, lakini kweli na neema ililetwa kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Ndio pekee amekuja kumfunua sura ya Mungu hapa chini ya jua. Tukitaka kumjua Mungu na kuona tabia na udhirisho na uhalisia wa Mungu, tunauona kupitia mwanamume Yesu Kristo. Ni Mungu 100% na ni mwanadamu 100%. Kwa nini sasa Yesu Kristo ndio urithi wa pekee tulioachiwa? Ni kwa sababu Paulo anaandikia Wafilipi kwenye Wafilipi 2, andika Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi wa 11, anasema jina la Yesu Kristo, baada ya Yesu Kristo kujifanya ni mwanadamu, yeye aliye sawa na Mungu na kujishusha kama mwanadamu wa kawaida, Biblia inasema jina lake lilifanyaje? Jina lake liliinuliwa likawa juu ya nini? Juu Ya vyote. Kilichoinuliwa ni jina la Yesu Kristo. Katika hilo jina kila ulimi utakiri kwamba Kristo ni Bwana. Ndio maana kama kanisa kuanzia Januari hadi Disemba tunalitangaza jina, tunamfanya yeye atukuzwe, sio sisi wala sio vitu wala sio jina la kanisa litukuzwe, bali ni jina la nani? La Yesu Kristo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndio jina pekee lililoinuliwa na kuwekwa juu ya vyote. Hakuna kinachoweza kuvuka mipaka ya jina la Yesu Kristo. Yeye ameketishwa pahali pa juu, juu ya usultani, juu ya ufalme, juu ya mamlaka. Na habari njema nilionayo asubuhi ya leo, Paulo ananiambia kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 6, anasema yeye anayemwamini Yesu Kristo ameketishwa pamoja naye pale Kristo alipo mkono wa kulia wa Baba, na mimi na wewe tumeketishwa pamoja na yeye. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Kwa hiyo kama jina la Yesu Kristo ni sehemu ya warithi wa wale wanufaikaji wa kazi ya msalaba, wale waliaminio jina la Yesu Kristo, kile Kristo alichokifanya. Yoyote anayemwamini Kristo Yesu amefanyika kuwa ni mrithi. Tumerithi huo uweza ulioko ndani ya jina. Ndio maana mhubiri aliyezungumza hapa, mtumishi Caleb, akasema ni wazo la Mungu na ni agizo la Mungu kwamba watu wakusanyike kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Mungu anajua wako watu katika ufalme wa giza wanaokusanyana sio kwa jina la Mungu aliye hai. Yoyote atakayekusanyika na kulitia jina ambalo tofauti na Mungu unayemtumikia Yesu Kristo, hana nguvu, hana uwezo juu ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu majina yote yako chini ya jina la nani? La Yesu Kristo. Hata wanapokusanyana na kufanya maapizo na manuiso kwa majina ya miungu yao, wewe unapokusanyana, Mathayo 18 mstari wa 20, wanapokusanyika na kuliitia jina langu, unapoliitia jina la Yesu Kristo, chochote kilichonuizwa na kuapizwa na kutangazwa katika namna ya ubaya ama uovu kwa majina ya miungu hakitakuwa na nguvu juu yako, kwa sababu kuna jina unaloliitia liko juu ya mipaka, liko juu ya vyote. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa asubuhi. Tuna jina ambalo tunajivunia, tuna jina ambalo tukiliitia, yoyote aliyeliitia jina la uovu na uharibifu, majina yao yanakosa nguvu. Wakati Goliath alipomlaani Daudi pamoja na wanajeshi wa nchi ya Israeli, alimlaani kwa majina ya miungu yao ya Wakifilisti. Daudi alipomjia akasema, unalaani na kutukana Mungu wa pekee wa kweli wa Israeli, mimi nakujia kwa jina la nani? La Bwana Mungu wa majeshi, Mungu uliyemtukana. Nguvu yetu na ushindi wetu upo katika nini? Katika jina la Yesu Kristo. Akaandika mtunga Mithali akasema kwenye Mithali 18 mstari wa 10, akasema jina la Yesu Kristo ni ngome imara, yoyote anayelikimbilia ana usalama, ana ulinzi. Tafasiri nyingine zimesema jina la Yesu Kristo ni mahali pa ulinzi, ni mahali pa usalama. Kila mwenye haki atakuwa salama katika hilo jina. Usalama wangu na usalama wako upo ndani ya jina la Yesu Kristo, ambao ni urithi na ni nguvu pekee tuliyoachiwa kama kanisa. Mgeukie jirani yako, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe.